Mwenyezi Mungu kwa wakati ambao katika wakati ndio upita umri wa mwanadamu saa 1 mpaka saa 3 umri wa mwanadamu ndio unapungua. Kila mnapobadili karatasi za kalenda, tizameni kama umri wetu unaenda unapungua. Alafu Waislamu tatizo, tumeshawatolea hutuba na hutuba sikii. Unaelewa kwamba tarehe inapobanduliwa ya kalenda, Sheikh Yusuf, ndio umri wako na unapungua tu. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Islamu wa Buyenzi, kwa kweli tunasikitika sana.
Kikao chetu kina matunda makubwa sana. Tumempata mwanadada ambaye kupitia vikao kama hivi insha Allahu Taala ameamua kusilimu yani. Na zamani alikuwa anaitwa nani?
Alice.
Zamani alikuwa anaitwa Alice. Alikuwa Alice. Alikuwa anaingilia kanisa gani?
Kuivante.
Alikuwa anaingilia kanisa Kuivante. Ivante? Vivante. Sawa. Na uko darasa la ngapi?
La 9.
Yuko darasa la 9. Hivi baba yako, mama yako na familia yako ni Waislamu?
Hapana, ni Wakristo.
Na kitu gani ambacho kimekufanya kuwa Muislamu haswa?
Kuna maswali fulani nilikuwa napenda kuhoji warafiki zangu kutokana na dini lao na dini langu. Lakini nimegundua ukweli kati kwamba benye niko emo sio vizuri. Nikaamua nibadilishe dini kwa sababu nilikuwa nauliza maswali wananiambia. Nishajua sasa ukweli, ndio maana nimeamua kufanya hivyo.
Allahu musta'an. Ambao hawajasikia, anasema kwamba kuna baadhi ya maulizo alikuwa anauliza jamaa zake, sawa? Alafu akiuliza analinganisha baina ya dini yake na dini ya Uislamu. Sawa na muda amebainikiwa kwamba kumbe alikuwa katika upotovu, ndio ikamlazimu aingie ndani ya Uislamu. Hivi kweli kuna mtu alikulazimisha by force eti silimu tu ama ni ulijisikia sasa uliona mwanga na nuru ndio ukasilimu?
Nilipenda kwanza, hata kama zamani mama alikuwa ananikatalia kuvaa michitandio, nilikuwa naipenda na kuvaa nguo ndefu. Nyuma nilimuonesha kama navipenda. Nikawa siendi kanisa kuomba, nikawa nabaki nyumbani. Nyuma kanambia kila mtu na dini lake, kila mtu na moyo wake, fanya hiyo unataka. Lakini mimi sikuuzii nguo. Asante. Mimi sikuuzii nguo wala nini. Chenye nakupa tu ni kuruhusu kufanya chochote unataka. Ikabidi nimfuate mama mmoja tulikuwa tunaishi naye kusisi, ndo amenileta hapa na amenikubalia na ameniambia kama atanifundisha kila kitu.
Unasikia dada alikuwa ni Mkristo lakini alikuwa anapenda Mkristo, lakini amegundua kwamba Uislamu wana sifa ya kujihifadhi. Alianza kujihifadhi kabla hajawa Muislamu. Sawa? Lakini ni jambo la kusikitisha kuona binti wa Kiislamu avae mavazi ya maajabu kabisa. Sasa baada ya kusilimu, jina lako nani hivi, jina la Kiislamu?
Lailati.
Jina lake mashaallah tabarakallah anaitwa Lailati hivi sasa insha Allah taala. Sawa? Kwa hiyo Lailati anaishi familia ya Kikristo, baba mama wote ni wa Kristo isipokuwa yeye peke yake, na anasoma yuko darasa la 9, anapenda Uislamu insha Allah taala. Tumtizame. Sawa?
Alikuja kuiweka wazi sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuja kuiweka wazi Qur'ani. Alikuwa na wanafunzi wake ambao yeye kawafunza hiyo Qur'ani. Na sisi ni jukumu letu kuisoma Qur'ani na suna zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kupitia fahamu ya masalaf saleh, kupitia fahamu ya watu wema waliotutangulia.
Ya Waislamu ni dunia. Mungu kisha zungumza, wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, haikuwa maisha ya dunia ila uongo tu, wala hakuna ukweli. Ni mfalme sasa anakaa anamwambia waziri wake, mimi naona nataka kufa, muda wangu wa kuishi umekwisha, muda wa dunia umekwisha. Waziri sikiliza, mimi nataka nikupe wewe, utachukua kiti changu na wewe ndio utatawala dunia, wewe ndio Utakuwa fasi yangu, lakini nataka unijibu maulizo yangu matatu. Maulizo matatu tu unipe majibu. Ukinipa majibu basi nitakuwa nimemaliza waziri, nitakupa fasi yangu. Alitabasamu waziri, ana hamu ya kuelewa maulizo hayo. Mfalme akamwambia, ulizo langu la kwanza ninataka unambie ukweli. Ukweli, hakuna ukweli zaidi ya huyo. Huyo ndio ukweli, na kila mtu anakubali ni ukweli.
Min zawali ni'matik, Mwenyezi Mungu najikinga kwako na kuondokewa na neema. Ina maana kuwa na amani ni nini? Ni neema, na mfumo wa maisha kuwa bora, kunyoka ni neema. Kisha akasema watahawuli afiyatik, Mwenyezi Mungu najikinga kwako na kubadilikiwa na afya. Kisha akasema Mtume wafujaata niqmatik, wafujaati niqmatik, Mtume najikinga kwako na Mwenyezi Mungu najikinga kwako na kupigwa na mtihani, surprise ya mtihani, yani mtihani wa ghafla. Na neno mtihani ni jambo likubwa sana. Mungu alileta neno mtihani katika Qur'ani akalitaja kuwa ni fitna.
Mwenyezi Mungu atuthibitishe tu kunako haki. Allah. Suratu Yunus aya ya 58. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Hiyo ni Suratu Yunus. Sikiliza maana yake. Qul, sema, bifadlillah, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehma zake, fabidhalika, kutokana na hayo, falyafrahu, na wafurahi, huwa khairun mimma yajma'un, hayo ndiyo bora kuliko yale ambayo wanashughulika na kuyakusanya. Hiyo ndiyo Suratu Yunus. Jamani, hata mtu wa mtazamo wa haraka haraka umeona kuna kitu kusherekea uzao hapo, lakini tafsiri za kwao wao wenye kupenda jambo lao akavutia ngoma mtu upande wake na kusharehesha kuwa maulidi imezungumzwa hapa. Huyo labda angekuwa tegemeo kwao, lakini hata ukisoma vitabu vya Imamu Suyuti hajatafsiri hiyo tafsiri hiyo, akaokopa kabisa kwenda kuweka kinyume na alivyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajasema ya tafsiri. Vitabu vya tafsiri, qul bifadlillah, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Wakasema fadhila za Mwenyezi Mungu, wafasiri sasa wa Qur'an vigogo wakasema fadhila za Mwenyezi Mungu hapo alislamu, Uislamu, sio maulidi. Wa birahmatihi, na kwa rehma zake Mwenyezi Mungu. Akasema rahma almaqsuda, rahma inayokusudiwa alquranu, rehma ya kutuletea Qur'an. Fabidhalika, kutokana na Uislamu na hii katiba ambayo ni Qur'ani, falyafrahu, wale wenye hivyo vitu wafurahi. Kati ya maulidi kama huu, wajumbe wanakuja kutoka Zanzibar, shekhe, wanapokelewa Uvira kutoka Zanzibar, representant legal wa Komiza, manake kama Komibu hapa Burundi, kutoka Kinshasa wanakuja Uvira. Joto kweli, hapana mchezo. Wajumbe wanapokelewa, Kongo nzima inafurika Uvira. Ile barabara ya msikiti ile inafurika kuteremka chini kama unakwenda baharini, lami hapa, jukwaa limejengwa linajaa. Wakati wa madrasa Uvira ndio inategemewa na anayeongoza dufu Sheikh Narika na ubunifu wa kubuni maulidi na kuitunga. Hapa unaniona. Wafadhili wazee wangu ambao wananizunguka na kunishika mkono wote tayari wamekusha muitika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako akina mzee Jumaine Kibiriti, Mungu amrehemu. Wakina mzee Manyema alikuwa taximan, taksi zingali za rangi ya njano, Mungu amrehemu. Wakina Haji Mchukiwa, sijui kama bado yupo hai, alikushaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wazee wakina marehemu mzee Mvano Lubangula, wale wazee ilikuwa ni timwe. Shekhe Maulidi labda bado siku tatu. Mimi nilikuwa nahamishwa nyumbani, nahifadhiwa mnyumba moja mwa hao wazee kunifuatilia afya yangu, manake nachukuliwa ni mchezaji wa kulipwa. Niko kambini shekhe, na kana naulizwa, shekhe, sauti vipi? Shekhe, uko tayari? Mwili uko sawa? Maana wajumbe wanafurika, wageni wako wanakuja. Amini usiamini shekhe, hizo ni habari uliza kwa ule mji, watakufahamisha watu wa hilo rika hilo. Yuko mtu ambaye ndio alikuwa bega langu la karibu, tuko naye madrasa, anaitwa Saidi, mtoto wa mzee Gandral. Amemaliza siku, alikuwa dereva wa mzee Mazee, wanakuja hapa pamoja.
Yule tumeshiriki naye yumo ndani sasa hivi mgonjwa, Mungu ampe shifa. Atakufahamisha mambo, anaeleza hakika. Shule inanitegemea, Uvira inanitegemea, nikiingia nyumba ya kila Muislamu nakirimiwa. Shekhe ameingia vedete, manake mtu sio wa kawaida ndani ya nyumba wakati kwa maulidi, pana mchezo. Shekhe, nilikuwa nina uwezo wa kutoka barabara 19 17 mpaka barabara 5 kupanda huyo mlima mwendo hapo, nimeshatunga kasida na nimekusha itungia mdundo wake, niko natembea barabarani, kasida imekamilika.
Asithubutu mmoja katika walimwengu akaja kumkuza zaidi ya cheo chake. Amezungumza maneno yako wazi, la tutruni, mimi naomba jamani msinikuzi kama jinsi walimkuza Isa ibn Maryam watu wake ambao ni wana wa Kristo, walimkuza. Sasa msinikuzi, mimi ni mja wa Mungu na kadhalika mtume wake. Yatosha hayo miajue na miatambue, yatosha hayo miajue na miatambue. Kwa maana hiyo yoyote atakuja kumkuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtoa katika cheo chake cha kawaida akamweka katika cheo cha uungu au cheo kingine kikubwa zaidi ya kile ambacho Mungu alimpa, amedai ya kuwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijatimu bado. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa na kazaliwa na hajafanya yale ambayo yanatendeka ulimwenguni.
Kaifia tu ndio inamsumbua kwa kile tunachofanya kwa kukusanya watu na kuwaeleza watu, labda na kuona kule kile kuna chakula na nini, ndio inamsumbua. Lakini ninawafahamisha Waislamu wote kwa ujumla, hakuna aya ya karibu aidha ya mbali iliyotoka kuonesha uharamu wa maulidi. Si tulionyesha dalili yenye kuonesha tuna haki ya kumtangaza sawa na amri iliyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jambo likija kwa mtume kwetu ni hoja.
Binaeleweka? Yaani mwenyeko na haki ya kuhalalisha na kuharamisha ni nani? Kama unaifanya ni halali, Allah alihalalisha wapi? Sivyo? Mimi naiacha juu sikuona kwenye Allah alisema. Si ndio hivyo Waislamu? Mimi naiacha juu sikuona kwenye Allah alisema. Ukinionyesha kwenye Allah alisema, juu yeye ndio mwenye kuhalalisha na kuharamisha, nitafata. Aya ya pili Suratu Nahl aya ya 16. Wala taqulu lima tasifu alsinatakumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun. Msiwe mnasema kitu iki ni halali iki ni haramu. Si Sheikh alisema hivyo? Si tulisikia sote? Ndio maana mimi nilishindwa kusema kama ni halali ama ni nini. Yeye anayesema ni halali, ni halali wapi?
Huyo mlengwa maulidi yake upo shekhe, uzao wake alipoulizwa na masahaba baada ya kupewa uroho ya imani, shekhe, ya Rasulullah, mbona unafunga siku ya Jumatatu? Akajibu nini? Akajibu nini jamani? Ni siku ambayo nimezaliwa ndani inshallah. Jamani, sivyo jamani? Kwa hivyo sasa maulidi nzuri sio hii. Tunaacha kitu ambacho mna thawabu, tunafata vitu ambavyo vimeanzaanza na watu.
Anasema ya kwamba inna ittikhadhi alwalima, hakika kujifanyia walima, kulishiza, kukusanyia watu kule, beba walima, kukusanya watu, wa it'ami ta'am, na kulishiza chakula, mustahabu fi kulli waqti, ni jambo ambalo linapendeza kwa muda wowote ule. Sasa nashangaa watu wanachukia watu kula wali. Anazungumza hapa watu wakiambia maulidi ni kula wali, kula wali. Sasa watu kula wali unachukia? Tuache uchoyo jamani, tuwape watu wale
Na Muislamu, bila shaka kwa kweli tunakwenda vizuri sana. Tusiache kula wali jamani. Tule. Sasa shekhe, unasemaje bwana? Nao utakula wali kwa ushahidi kwamba acheni tule wali. Naam shekhe.
Tena kuna wele vipi mashehe wanasema? Ndugu zangu Waislamu, sikilizeni nikwambieni, Uislamu ni dini ya ibada. Mwanzo nitaanza kwanza kusema hivi. Mimi sikuomba kauli ya mwanazuoni inayojuzisha maulidi. Swali langu leo linaeleweka. Kamera iko naona na itarudilia yale yale. Nilisema nionyesheni aya mu Qur'ani yenye mwanazuoni akatafsiri akasema hii ni maulidi. Swali langu hilo haitakuaga mpaka siku ya Kiyama.
Sallu ala rasulillah. Unajua Kitu ambacho ningependa kuzungumza, sioni jinsi gani watu tunapaparika kwenda huku na kule na masuala yako wazi. Katika Qur'ani kuna zile aya zinaitwa ayatul muhkamat wa ayatul mutashabihat ndani ya Qur'an. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadithi, qattu haimo katika ayatul mutashabihat, ambayo eti ni aya itahitaji ufafanuzi, udalili za uhakika, sijui kwenda huku. Ni aya ambayo iko wazi, haingweji kwenda mashariki wala magharibi. Kikao chenu vyovyote mtakavyokiita na jina lake, makusudio yakiwa ni kwa ajili ya kuzungumzia historia ya Mtume, hicho kikao jaiz kwa vyovyote vile mtakavyokipa jina. Hii aya sio aya ambayo eti tafuta tafsiri ambayo imezungumza kuwa hilo swala ni maulidi. Maanake shida yake yeye ni neno maulidi lionekane kwenye tafsiri imetajwa maulidi, ndio shida yake. Lakini sasa ukitazama aya inakwambia hivi, ieleze neema. E bana, tuelewane, nadhani wenye kusikia mna akili na mnatambua. Hivi mtu akikwambia hivi, eleza neema yako, eleza neema yako, kakwambia nini? Si ujieleze? E bana, mimi nilivyokuwa mdogo ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi. Ima umeeleza chumbani kwa mke wako, ima umetoka uwani ukawakusanya watu ukawaambia, ima umetoka barabarani ukawakusanya watu ukawaambia. Amri ni kueleza tu.
Shekhe, wallahi mimi inasikitisha sana, inasikitisha sana. Unaona aya yenyewe hiyo ndani ya Suratu Duha, sawa. Wa amma bi ni'mati rabbika. Hii kafu kilugha inaitwa kafu gani? Kafu alkhitab. Yule anasemezwa ni nani? Bi ni'mati rabbika ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndiye ambaye anaambiwa kisha umma wake uige kwake yale yameambiwa, lakini yeye wa kwanza tunatizama kwake, Qurani imeshukia kwake. Fahadith, elezea. Ndio nimesema ehe, alieleza hivyo wewe unavyoeleza hiyo neema rabbika fahadith. Sasa nionyeshe yule ambaye ali rabbika ka hii ni yeye Mtume. Sasa nionyeshe fasi yeye alifanya kama unafanya hichi kikao chako leo. Hiyo ndio tafsiri ya wanazuoni, vitabu vyote vya tafsiri ulimwenguni. Hakuna ambaye ameashiria kusema hapa kuna uzawa wa Mtume. Niseme kwa kifupi, unaona ndugu zanguni, mtu anapozungumza labda mtu anachukua huyu jamaa adui wa maulidi, huyu jamaa labda hivi, mtu akakumoreka kwa tochi la namna nyingine. Hapana, hapana, bali mimi nasikitika, usikitika sana na kusikitikia, na hasa kijana pale ambapo unamkuta ujana wake maskini anamaliza nguvu kuzipeleka muuzushi na bidaa. Inasikitisha kwa kiasi kikubwa. Unaniona mimi hapa nichukue hizi dakika chache kujieleza. Basi mimi nimekulia maulidi hapa, unaniona nimekulia maulidi, wageni mbalimbali, nikipanda kwenye jukwaa takbira zinatoka huko, kelele pembe zote Uvira, manake amepanda sasa mwenyewe. Hawa wengine madrasa zingine, sasa tunataka kusikia kitu. Napanda kwenye jukwaa sawa. Napofika kwenye jukwaa kwanza naichukua mic, sallallahu ala Muhammad, wazee huko unawasikia wanaitika sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Kisha nakokota mlango wa maulidi. E Mungu mfikishie rehma na salamu na umbarikie mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi. Ilipotimia sahi miezi miwili mimba ya mtume baada nyingi kauli sallallahu alayhi. Na kwa hitilafu ya watu wenye akili wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema, asikia Allahumma salli wa sallim alayhi. Nilikuwa nafikia kuimba ziara maulidi, shekhe, machozi yananitoka, sijaathirika na Qur'an, lakini kwa hizi abiatu nakuta niko na nani, wazee kule wanakuja kupongeza, pesa mazaire yale angalia tu mazaire yanaanguka. Sasa namalizia nani yangu, namaliza.
Linukishe vyema ya Ilahi Mola Raufu, kaburi la Bwana lizidishie harufu, kila kinukacho uzuri na utukufu, nizo rehma na salamu tumwa karima. Sikia wazee huko Mtume hatari sha Allahu almustaan, hatari. Masikitiko manake mtu unakumbuka maskini ule muda mtu umeuchukua huko ndani, unapanga kasida una nani hivyo, ile milango ya maulidi imeshindikana, wengine wanaiona migumu hiyo. Mimi ndo naambia nipeni hiyo, nitaisoma mimi manake na nane. Kama huu muda mtu ungeuchukua toka mapema kule ukakaa na kitabu ana Abi Hafs na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه متفق عليه. Unakwenda na hadithi nyingine ya pili, tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi kielimu? Mtu ukauchukua muda kuchukulia wengine wakati na kadhalika na hivyo, kwa mambo ambayo hayamrudilii mtu na kheri. Kwa hiyo mtu wakati unazungumza haya si kwamba kuna uadui, hapana, lakini mtu unazungumza kitu ambacho una masikitiko kwa sababu umeishi ndani yake, kimenichukulia muda hiki kitu, ishi ndani yake, naielewa wazi mipangilio yake na kadhalika, na hivyo vikao vinavyoendeka na nini na hivyo maulidi zile za kabla kule nyuma, hapana hizi zile za kabla. Chakula kweli unakula mpaka tumbo linaandika ramani ya Afrika, mishipa kwa kushiba, mishipa inaziba mpaka inaandika karte ya Afrika kwa kushiba kule miaka 80 na ngapi. Hapana hii hapana hii. Lakini watu nawaelewa, hakujawa dalili ya wazi ya kuonyesha hii ndio dalili ipo, aya ya maulidi ndio hii. Hakuna. Kaka yangu amesimama anacheka, dalili ya kuwa nimemkumbusha labda leo ambaye anayaelewa. Sababu wakati unaamini wako wakubwa zetu Uvira pale, amini anaelewa. Ona, hilo ni jambo linaeleweka, sio la kubuni sheikh. Lakini alhamdulillah kidogo kidogo na elimu kupanuka na hivyo wanazoni wa haki kuja na kwenda wanabainisha, ndio vijana wameelekea, anameelekea. Ni hilo ndugu yangu, maulidi kama ingekuwa ni ibada na kadhalika na hivyo angeieleza Mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna hata aya wala hata fununu ya aya hata kwa mbali au kwa kufahamu au kwa kuelewa kwamba kuna aya yenye kutetea maulidi. Kama ingelikuwa hivyo, hiyo Qur'an ilimteremkia nani?
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ilimteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiyo aya kila hakuna aya ya Qur'ani isipokuwa Mwenyezi Mungu aliitia Mtume sallallahu yeye ndio wa kwanza kuitia katika vitendo.
Sadaqta.
Sasa hiyo aya wakishasema namna hiyo aya, maana Mtume yeye hakuitia katika vitendo. Kuna aya yenyewe Mtume hakutia katika vitendo, wao ndio wameitia katika vitendo. Maana yake akiwa amesema namna, maana yake kuna aya ambayo Mtume wa sallama pindi akufanya maulidi inaonekana Mtume wa sallama hakuitekeleza hiyo aya, wao ndio wamekuja kuitekeleza.
Allahu akbar. Subhanallah.
Akishasema namna hiyo kwamba kuna aya yenye kuunga mkono wa kutetea maulidi na Mtume wa sallama hakufanya maulidi, alafu yeye aseme kwamba ndani ya Qur'an kuna aya yenye kutetea maulidi na hiyo aya na Mtume sallama hakufanya maulidi, ina maana kwamba hiyo aya Mtume hakuitekeleza, wao ndio wamekuja kuitekeleza. Hiyo maana yake wanakuwa wamemkosoa Mtume sallallahu kwamba ana upungufu katika kufikisha ujumbe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من ذلك. أيها المسلمون، إن التفاوت بين البشر في الأحوال والأرزاق وفي كل ما وهبه الله لبني البشر مرده إلى حكمة الله عز وجل، امتحانا لهم واختبارا فيما آتاهم من فضله. يقول المولى سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد العياذ به من الشيطان الرجيم: وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وقال سبحانه بعد العياذ به من الشيطان الرجيم: أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza na kujikinga kwake Allah kutokana na shari za nafsi zetu na matendo yetu mabaya, aliongozwa na Allah ndiye kaongoka na hana wa kumpoteza, na ambaye Allah akamwacha katika upotevu wake huyo kapotea na hana wa kumuongoza. Nashahidilia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa ibada ya haki isipokuwa Allah peke yake. Pia nashahidilia kwamba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mjumbe wake. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hayo Allah subhanahu wa ta'ala katuumba duniani na katupa tofauti nyingi tu katika vile alivyotujalia. Watu wametofautiana katika vitu vingi tu. Wametofautiana kihali, wametofautiana kimaumbile, wametofautiana nguvu na uwezo, wametofautiana katika mambo mengi tu katika maisha yao. Hii tofauti aloweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katikati ya walimwengu si sababu ya kumuinua fulani au kumdidimiza fulani, lakini tofauti yote iliyopo baina ya walimwengu ni majaribio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni mtihani wa Allah kwa walimwengu. Kapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala awajaribu watu kufatana na hali zao. Faminan nasi man la yuslihuhu illa alghina, kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumba hakuna kile kitaweza kuwafanya wakaishi vizuri ila wawe matajiri, akawapa utajiri. Na kuna wale wakiwa na utajiri basi ulimwengu utapata tabu, watawasumbua walimwengu kweli. Kwa maslaha ya walimwengu Allah akawanyima utajiri. Wa minan nasi man la yuslihuhu illa alfaqr fa'atahu Allahu alfaqr. Na kuna walimwengu hakuna kile kinaweza kumfaa katika hali ila awe katika hali ya ufuke, hali ya kawaida. Na huyo iwapo atapewa hali kinyume na hiyo atafanya vurugu nyingi, Mwenyezi Mungu anampa ufuke. Na kuna wale ambao kitachokuwa bora kwao ni wawe katika hali ya ulemavu fulani, na akiwa na viungo vya kuenea ni mtihani kwake, Allah anampa hiyo hali anayoijua kwake kwamba itamfaa.
Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi na ndiye maana anayafanya anayoyapanga, na nyie mnapupa tu ya vile mnavyohitaji, kwa kuwa hamjui huko mwisho kuna nini. Aweza akatamani mtu kitu, kumbe ndiyo mwisho wake, lakini kwa sababu haelewi mwisho wa hiki kitu ni nini, anapokosa kitu hicho ananung'unika na anasikitika, kumbe kheri kwake. Kuna mtu anatamani laiti ningekuwa na gari mimi, kumbe hiyo gari sababu ya kifo chake. Kama angeambiwa wewe hii gari unayotamani ndio sababu ya wewe kufa, siku hiyo ya mwanzo angeapa kwamba mimi sitaki niwe na gari. Na kuna mtu akiambiwa wewe unalilia upate cheo, mfano siku utakuwa na cheo ndio sababu ya kufa, atasema sitaki cheo. Lakini kwa kuwa haya ni siri ya Allah ambayo inatokea baadaye kwa walimwengu, asili ya maumbile tunatamani tu, lakini hatujui undani wa vile tunavyotamani, na Allah anatupangia sawa na anavyojua bora kwetu sisi. Kwa hivyo akikukadiria hali fulani, hiyo ndiyo bora Allah aliona kwako inakufaa, na akikadiria jambo fulani kwa huyo, anaona hili ndio linamfaa yule. Kwa hivyo tofauti zote alizoweka Allah baina ya walimwengu kwenye hali, kwenye maisha, kwenye riziki, ni hikma yake subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuwajaribu walimwengu, kila mmoja katika yale Mwenyezi Mungu aliyompa. Ndio maana anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am, mwisho wa sura kabisa, aya 165, anasema Allah baada ya kumlani shaitan, wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ard, na ni yeye Allah ndiye kakujalie ni nyie watawala kwa ardhi hii, kakufanyeni nyie muitawalie ardhi hii, muwe viongozi wa ardhi hii. Baada ya kuwa duniani kulikuwepo viumbe wengine kabla yetu ambao ni majini, Allah akawadidimiza na kuwaangamiza baada ya wao kufanya madhambi. Mahala pao wakawa wamekuja wanadamu, wakawa ni khulafa, ni wafuasi waliokuja baada ya viumbe wengine waliokuwa ni sisi wanadamu. Allah anasema ni yeye kakufanyeni mje duniani, akakupeni nafasi ya kuwarejelea wale waliokuwa hapa duniani, na akakupeni uwezo wa kutawalia vyote vilioko duniani. Ni mwanadamu ndio anavitawalia. Warafa ba'dakum fawqa ba'din darajat, na akawainua baadhi yenu juu ya wengine kwa daraja kubwa kubwa. Akawainua baadhi yenu wawe juu ya wenzi wao kwa daraja kubwa kubwa. Huyu ana daraja kubwa kihali na uwezo na utajiri kuliko mwingine. Kwa nini kafanya hivyo? Liyabluwakum fima atakum. Hakuyafanya hayo izzan liulaika wa dhullan lilakharin. Si kwamba kufanya hivyo ni kuwainua hawa na kuwadhalilisha hawa, hapana. Lakini kafanya hayo ili akupeni majaribio, ili akuwekeeni mtihani kwa vile alivyokupeni. Faman utiya ghina fabtilauhu fi ghinahu, waman utiya faqran fabtilauhu fi faqrihi. Alopewa utajiri, majaribio yake ni kwenye utajiri wake huyo, na alopewa ufuke na umaskini, majaribio yake ni kwa hiyo hali ya ufuke. Liyabluwakum fima atakum, kakutofautisheni daraja ili akuwekeeni mtihani kwa vile alivyokupeni. Sasa kaeni hange kupelekwa na utajiri wenu mkakaidika. Kaeni hange vyeo vyenu kukupelekeeni mkakaidika. Kaeni hange ubwana wenu kukupelekeeni mkawaonee wengine. Kaeni hange iwapo mtakuwa maskini au mafakiri, umaskini wenu kwa kupelekeeni kunyang'anya au kuiba vya wenzenu. Inna rabbaka sari'ul iqab, eleweni kwamba Mola wako Mola wenu ni mkali, anapoamua kuadhibu adhabu yake inakuja haraka sana.